يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kumalizia kipande nilichokiwatayana cha malengo na pia kuingia katika nukta ya mwisho katika mlango huu, nao ni kuhusu nyasila na uslub wa i'lam. Nilinena malengo ya Kiislamu twaweza kuyaweka katika mikondo mine au mafungu mane. Fungu la kwanza nikaliliita ni fungu la ad-da'wa wa tabligh, nimelieleza yana. Fungu la pili nikaliita ni fungu la at-tarbiya wa ta'lim wa tathqif, nilieleza mambo mawili yana, jinsi ya media yaweza kuteza dauri kubwa katika kuwafundisha watu ahkam zao za Kiislamu. Vile vile media yaweza kuteza dauri kubwa katika kulinda maadili ya Kiislamu na kuchangia katika suala la al-amru bil ma'rufi na an-nahyu anil munkar. Vile vile katika upande hunu nilisimama hapa yana, leo ndo nataka kuendelea katika upande wa malezi na kuelimisha. Media ina dauri kubwa katika kupeana information, almalumat kwa watu, ambao ndio wadhifa wa kimsingi huu. Leo kama baadhi ya wanazuoni wanaosema alamul yaum, ulimwengu wa leo ni alamul maalumat, ni ulimwengu wa information, na kila taifa liliyoko mbele katika kumiliki maalumat, habari, Ndio taifa ambalo linakuwa limepiga hatua kiasi kikubwa, na serikali zatumia mamilioni ya mapesa katika suala la kutafuta information. Yatumia pesa nyingi sana ya. Ingawa leo kuna kitu nataka kuwatanabahisha katika hii mitandao ya kijamii na hizi mobile. Leo kwa hii teknolojia, serikali za juu za uzunguni zimezoendelea zimepunguza kiasi kikubwa bajeti yake ya information, kwa sababu kila mmoja katika sisi amekuwa huifanya kazi ye mwenyewe kuwapekea information, kila mmoja. Sasa yao badali wa mtume mtu aye Kenya ayamu aketi, mfano aida imesilimu kama wanaokuya, aida imesilimu, avae kando na kofia, ahudhurie matanga, ahudhurie tausia, paka apate pengine miaka miwili mitatu awatukulie information kuhusu watu wa Amu. Leo kila mmoja katika nyinyi huwa pekee information kupitia chombo chako ulichokibeba unachokiita mobile, na wametuunga na satellite. Na siku moja niliwahi kuyazungumza maneno haya kwamba wewe waona una uamuzi katika kuizima hiyo simu yako na kuiwasha, lakini huna uamuzi huo. Hiyo simu yako yaweza kuwa uitukuzie umeizima, lakini wao wakaiwasha na mic ikafanya kazi na wakasikiza kila kinachonenwa, na simu imezinywa ndani ya mfuko wako. Wewe waona ukiizima simu uitwaje ile kamera iliyoko kwenye simu haifanyi kazi kwa sababu simu iko off, lakini wao wana switch ya kuiwasha hiyo kamera wakati ikiwa simu yako iko off, na wakatumia kuyaona yale yanayoendelea, na wamekuwekea kamera ya mbele na ya nyuma, waone both sides. Na pengine nikinena maneno haya nyuma yaona kama ndoto, lakini ndio ilivyo hizi simu. We angalia leo zama zote za resistance ambazo zapambana na mabopari wa kiulimwengu, Amerika na nani, mamnuu viongozi wao, wanajeshi wao kubeba simu. Mfano Hizbullah, hakuna mtu ataruhusiwa kubeba kitu huitwa nini? Simu. Mamnuu, hakuna, kuanzia haikali ya juu ile mpaka wale wapiganaji, hakuna simu. Na leo mfano Sayyid Hassan Nasrullah akaitukua tu simu yeo tu, haipiti dakika watamuua hapo hapo, watamuua mpaka alipo, mpaka ndani ya tumbo za mamake. Hii ndio hizi mobile unaona uketizie nayo. Na ndio mmoja katika maprofesa, siku moja nilikuwa na seminar tukitrainiwa mubalighina kuhusu hii technology na hatari ya hizi simu, na profesa mmoja mkubwa katika ulimwengu wa Kiarabu alikuwa ni mmoja katika wahadhiri. Tulikuwa watu mashekhe kutoka nchi mbalimbali karibu 15. Akaja na huu msamiati, si usahau aliotufundisha siku hiyo, akituambia iPhone. Wajua maana ya iPhone? Akituuliza sisi, tukamwambia, akasema ana telefoni, mimi ni simu. Yani wamekubadilisha wewe, umekuwa ni kama simu. Information. Mbali ni kwamba ndio juzi kuna mtu ananitumia suala, alikuwa anataka nilijibu, lakini limeingiana leo watanijibu. Niuliza, lau mwanamume na mkewe, mmoja uko Kenya, mmoja uko Amerika, ama uko Arabuni, uko wapi? Mtu na mumewe, si masala ya zina, mtu na mumewe wametamaniana, kuna makosa baina ya mume na mke? Wakaamua kupumbazana. Tuyazungumze maneno wazi, ya masuala leo yazungumzwa katika nini, kupitia inayoitwa video nini, au wakaamua kutumiana baadhi ya picha za kuhamasishana mume na mke. Je, ni haramu?
Mimi sitaki kujibu ni haramu wala si haramu. Mimi narudi pale pale. Si kila la halali hufanywa, kwa sababu ahkamu za Kiislamu peke yake hazitoshi zikitoingizwa maadili. Tupo vizuri sana. Kwani sasa yao mfano mtana wa Ramadhani, haya mambo siku hizi yamekuwa ndio mada watu wazipendao, mabarobaro na wanawake. Kila ukitoa mada hizi ushangiliwa nno siku hizi. Mfano mtana wa Ramadhani, kitu ulichoziwiwa ni kumwingilia mkeo, mengine hukuziwiwa. Ni lile tendo lenyewe lile la mwisho lile la nini, la kuingiliana, lile ndio limeziwiwa. Mengine hayakuziwiwa, lakini hufanywa. Haifanywi. Kuna na adabu. Si kila lifaalo. Mimi huambia watu makuti ya mnazi hufaa kula ama haifai? Ha? Hufaa. Mbona muli? Kwani zifaao katika zitu si maapple tu na mapapayu bwana. Makuti ya mnazi, madanga, mahogo, yote yale si haramu. Mbona siyawaona mkitengeneza supu za mahogo ya mnazi ukila? Kwa sababu si zitu zinazokubalika, yani ruhu, si kila halali hufanywa nini? Hufanywa shekhe, ya halali mingi mno. Sasa angaliani na akhlaq. Kisha napenda tu kutahadharisha kitu hiki kwamba usione unapozungumza kwa video katika hizi application, sawa iwe ni WhatsApp, ni Facebook, ni Viber, ni nini, hizo zote zitaje, usione ni nyinyi wawili peke yake. Hapa ndipo mahala watu hawayui. Ni kama zamani, wakumbuka zamani ukipiga simu maopereta wakisikiza simu za watu wakitongozana? Mmesahau nyinyi? Zamani ilikuwa huwezi kumpigia mtu simu moja kwa moja mpaka mwanzo upige kwa nani? Kwa operator. Operator kuunganisha na nani? Na mtu, kisha yeye hudisconnect akatoka kwenye line. Kuna wengine huingia hubaki wakasikiza. Sasa umejiuliza leo operator wa hizi simu zetu ni nani? Tuma message sasa hivi, piga simu utakazo, futa zote, flash simu yako. Mimi kesho nikipata court order, nikenda kwa Safaricom, lau wataniruhusu, koti itanipa amri kulingana na sheria za Kenya, sio? Nende kwa Safaricom, Safaricom watanitolea message zako zote ulizoandika na simu zako zote ulopiga na picha zako zote ulizotuma na video zote ulotuma, niprintiwe nende kotini nikakushtaki. Kama mathalan nina kesi nataka na wewe simu umeifanya nini? Umeiosha, umeifuta. Kwa hivyo data zote ziko wapi? Yote Safaricom wanayo data, Airtel wanayo data yote yote, si ya mwaka hunu, kutoka uanze kutumia hiyo simu mpaka leo zaweza kutolewa kila kitu kilioko ndani ya hiyo simu ulichokitumia, hata kama umefuta. Sasa haya ni mambo watu wataka watahadharishwe. Fatwa na hukumu ya Kiislamu siku zote, narudi pale pale, haitolewi kwa jibu na suala. Hukumu siku zote yatolewa katika mazingira yake kamili baada ya kuyasawirisha. Sio mtu tu aje kuuliza ustadhi, kufanya kadhaa hufaa haifai? Hufaa, kafanye. La, haiwi hivyo. Kuna mambo mengine yaenda kiakhlaq, kuna masala ya akhlaq. Wewe unaona kila siku mwanamke ni lazima kumpikia mumewe ama si lazima? Si lazima. Ni lazima kumfulia mumewe ama si lazima? Si lazima. Ni lazima kumtandikia mumewe ama si lazima? Lazima kwake ni kitu kimoja tu, ni au ziwili, ni kumtii asitoke katika nyumba na kummakinisha wakati akitaka. Yalobaki yote hakuna kwenye sheria. Sasa tufanye kampeni yao kuambia wanawake wasifue tena majumbani, tutavunda jamii.
Kwa sababu muundo wa kijamii kimaadili, sizungumzi kifatwa, mwanamume ende mbio, ende nde akaende mbio akatafute chakula, na mwanamke naye ende mbio pale nyumbani apike, atengeneze mazingira. Lakini haya hayahusiani na halali wala na nini na haramu. Lakini nenda kwa mwanachuoni yoyote azipinga zitu hizi? La, bali kuna hadithi pamoja na Mtume na Uislamu kwamba wamenena mwanamke hana lazima ya mambo haya. Hadithi zimekuwa kumsifu mwanamke anayefanya kazi katika nyumba ya mumewe, hizi za kupika na kufua, zimefananisha thawabu zake ni kama thawabu za kwenda jihadi. Bata kupika, baadhi ya riwaya zasemaje? Tabaul. Unajua maana ya tabaul? Tabaul ni pale ni saa 1 magharibi, ni saa 2 magharibi, mwanamke aingia pochoni akaoga, akaitengeza, akaifukiza, akaipaka makeup, ile yaitwa tabaul, kujiandaa kwa mumewe. Baadhi ya hadithi zasema tabaulul mar'ati lizawjiha, kule kujipamba kwake ni sawa na thawabu za kwenda jihadi. Kujipamba. Ehe, mangine ya kukakamua mathalan, kama sayao tunataka tuwahurumie mama zetu na akhawati zetu na ndugu zetu, Ramadhani wako kwenye maswaumu na mama jikoni na kwenda mbio na kuyeya na kupika, na wewe ukiingia saa 12 wataka kitu kiweko mezani akuwekee, na ukimaliza kula wewe tumbo limekutakana kwa kuitanua, yeye ainuke aondoshe zombo aoshe afanye nini, na bado baada ya kuwa yeye una yote na wewe umetakana umeitanua kitandani, kisha umwambia mke wangu wewe lete mai, mke wangu wewe fanyia kadhaa, badala uinuke angalau kusaidia kuondosha kile kisahani. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo information ni kitu muhimu sana, na zombo za habari zatakikana za Kiislamu ziwe zitaifanya jamii ya Kiislamu ipate kuyua yanaostahiki kuyulikana. Na watu nawaambia ni very expensive information. Watu wa spend mamilioni ya pesa kutafuta information. Sisi leo utakuta katika problem kubwa ya jamii zetu, twaona mambo tu yafanywa pambizoni mwetu, twaona watu ngia tu wakitoka, twaona mitingi tu, lakini hatuna any information ya hali halisi, nini kinachoendelea. Na hii ndio kazi ya media ifanye, kwamba kuna kadhaa. Wajua waandishi wa habari ni kama majasusi, kazi zao si chombo cha habari cha kusifika kinachonukuu habari za mkunguni, shekhe. Uzuri wa chombo cha habari na kinachopendwa ulimwenguni ni kile kinachoweza kwenda kutukua tini yanayozungumzwa ya meza ikawaletea watu. Ndio wewe utasikia uzunguni mara kuna gazeti limetoa, shekhe, maraisi huwa wakatangana wakatatana. Kwa hiyo tulizungumza katika nini backdoor, zilikuwaje habari hizi zikatoka kwenye vyombo za habari? Kuna deal kumbe hupangwa, wananchi lazima wajue. Lakini utakuta kama sisi tuketizie mpaka sasa tuendeme mambo yuyu, koli iko ama hakuna, kwanza kweli ama ni project tu watu wataka kutengeneza senti, ni white elephant ama ni mambo ya kweli, tunataka haya tuyaandame kivipi? Hakuna. Nimewaambia hapa kulifukuliwa bahari nzima, hatukujua lengo la kufukuliwa mpaka leo. Kitu tulokijua ni mtaa wa Mnazi Mmoja mpia uliotoka kwa ule mtanga peke yake, tukaketi tukanyang'anyia ardhi, lakini mpaka leo yale mamilioni yalotumiwa kufukuliwa hapa ilikuwa ni kwa nini? Alikuweko nyuma yake nani? Hatuyui mambo, lakini twayua mtu yo kwake amekula mikate miwili ya mofa ya udaku, twayayua. Huu ndio udaku ambao kwamba hatufai kuyayua. Sasa chombo cha habari lazima. Katika masala ambayo yataka yatezwe upande wa tatu sasa ni upande wa kisiasa, na upande hunu ndio media ikaitwa leo ni as-sultatu rabia, ni power ya nne. Niliwaambia serikali huundwa na nguzo ngapi? Tatu, sio? Parliament, bunge au wanaoita as-sulta tashri'iyya, mahala pa kutengeneza sharia.
Pili ni as-sulta tanfidhia, baraza la utekelezaji ya sheria zinazotengenezwa, yani baraza la mawaziri. Tatu, as-sulta al-qadaiya, utawala, mahakama. Hizi ndio pila ngapi? Tatu. Nenda kwenye kitabu chochote leo kinachoeleza dola kikwambia arkanu daula ni ngapi? Thalatha, ni hizi tatu. Leo wataalamu wanena arkanu daula ni ngapi? Ni nne, si tatu. Waitia as-sultatu rabia, pawa ya nne. Pawa ya nne ni ipi? Media. Maweza mkawa na bunge, mkawa na baraza la mawaziri, mkawa na mahakama, lakini mkitokuwa na media hazijafanya kazi. Media huwaweka sawa wote. Maanake media si watu ufahamu kitu kimoja tu, media si chombo tu cha kushambulia watawala na wanasiasa. Media ni chombo cha kuwaweka sawa watu wote, watawala na raia, ikawasikizisha wanayostahiki kusikia, sio wanaopenda kuyasikia. Maanake kuna wakati pa kuchapwa mtawala akachapwa, kuna na wakati pa kuelezwa raia uzembe wake akaelezwa pia kwamba na wewe pia una problem. Problem si ya nani? Si ya mtawala peke yake. Hii ni media. Media leo ina role kubwa katika kupambana na corruption, ambao ndio maradhi makubwa leo tulionayo katika siasa. Media ikachunguza, ikafuata, ikatupa zitu kwamba jamanini, kuna milioni 400 500 zilikuja kujengwa mahala fulani, zilitumika vipi? Wakayafanyia research mambo, wakayafuata, wakaya analyze, wakazitoa hisabu kwa watu, watu wakatake action. Media ina dauri kubwa katika kuwakusanya umma na kujenga umoya na undugu kati ya watu kulingana na malengo yake. Sio media si chombo cha kugawanya watu. Media si chombo cha kufitini watu. Media kama media zetu leo zimekuwa zingine ni media za kuweta mashehe, kuzungumzwa tu ule Muislamu, ule si Muislamu, ule nkadha nkadha. Hii sio kazi ya media. Media imeletwa kukusanya umma, kujenga umma. Pambano, hakuna awezao kutoboa pweke, hata tukakuatia kutoboi mpaka tushikane mikono pamoja kwa makabila yetu na rangi zetu chini ya umbrella ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Zaidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni ijtihadi, kila mtu ana maoni yake. Pahala ambapo hapana maoni ni hapa tu, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Zaidi ya hapa sura utakaokuwa, kila mmoja ana maoni yake. Sasa wewe utanena Aliyun waliyullah, ni maoni yako. Mwingine atanena Abu Bakarin khalifatu Rasulillah, ni maoni yako. Mwingine atanena hili, mwingine tafunga mikono, mwingine maswahaba ni waadilifu, mwingine anene maswahaba la, wako waliokosa. Haya yote ni babu lil ijtihadat, mahala ambapo ndio red line hapafai kuguswa peke yake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio Mtume alikuwa akitosheka na maneno haya mawili, man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fahuwa muslim lahu ma lilmuslimina wa alayhi ma alal muslimin. Mwenye kunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ashakuwa Muislamu, ana haki walizonazo Waislamu, ana majukumu walionayo Waislamu. Hakuna aliyokuwa kupiga shahada kaulizwa msimamo wako kuhusu maswahaba mvipi? Msimamo wako kuhusu ukhalifa wa Imam Ali mvipi? Hakuna zitu kama hizi. Kwa hivyo frame ya Uislamu ni pana sana. Nyingine sasa ni nini? Ni ijtihadat. Na hizi ijtihadat kila mmoja una dalili zake, na zaweza zikaketi zikazungumzwa katika ngazi Fulani. Si mambo ya kuteremshwa sokoni kuzungumzwa na kutumia hisia za watu na kuwapandisha watu. Kwa hivyo innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu na hatuwezi kupambana na ima. Na mimi narudi pale pale kuwaambia, musiye kutuita wakati wa mapambano mukatufanya Waislamu, tukimaliza mapambano mukapanda maspika mukatoa nkuwa nani makafiri. Hatutaki uslubu huu. Amuani moya katika mawili, imma makafiri ila yaumil qiyama au ni musiye yao taka kupinga koli ustadhi ndo tuungane. Mimi ule kafiri shekhe, so yo waitaka sauti yangu. Hii sauti ukiitaka ni sharuti uitake kila siku, sio yeo umekuwa wewe una mchango wako ya kunialika mimi, wanihusu nini mchango wako kafiri mimi? Kutumiana taka senti, ndio nikawaambia ataka nini? Ataka senti. Kwa hivyo yale yapiga mayowe msikitini ni unafiki mtupu. Mbona senti zangu zitaka? Sijui tupo vizuri sana jamani, tumeelewana. Mimi haya maneno huyanene na wengine hawapendi ni yanene, lakini ni muhimu tuoneshane hali ya unafiki ulivyo. Kabla ya mtu hayamuita mwendani wake kafiri, ajisafishe unafiki wake. Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo hatuwezi kwenda bila ya umoya jamanini. Na umoya haumaanishi tufikiri pamoya, tupende kimoya, tuvae rangi moya. Hunibadilishi. Hii ni itikadi yangu, mimi naamini ndio itanipeka peponi. Wewe unavyoona mimi ndio motoni, mimi uamini ndio kunipeka wapi? Peponi. Utanibadilisha vipi sasa hivi? Sijui umenielewa. Leo angaliani ule atokao akawashambulia wenye maulidi, ye uona yale maulidi madhambi makubwa, wale walioko msikitini wote tangia motoni. Lakini helani enda pale msikitini umwangalie ule asomao maulidi, ndani ya itikadi yake ye hufanya nini? Ye ushishie pepo mkononi aona. Sasa vipi utamconvince mtu huyu sasa yao wale naambia wewe umwatishe hizi vitu? Huwezi. Kwa hivyo wewe endelea na yako, mwate na mwingine aendelee na yake, tubaki kwenye umbrella ya la ilaha illa Allah. Na narudia, hatuwaombi. Manake wengine ufahamu kama ambao sisi labda tumeishiwa. Hatuwaombi kwamba tunataka umoya. Nyinyi pia mwauhitaji. Mataka umoya sawa, hamutaki pia sawa. Mimi huambia vile vile, endeleani ila yaumil qiyama kutangaza ukafiri wetu kwenye maspika. Lakini siku mkitupiga na sisi tukiwapatia nafasi tutawafanya nini? Tutawapiga. Msizungumze umoya wakati ona. Hii ni kitu cha kijulikane. Faman yatada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Al-ainu wal-anfu, taka uyue. Ziko ndia nyingi pia. Weke upija mayowe kwenye maspika za kwa wengine una ndia nyingine. Hapa taka tuelewa. Ima twendeni kwenye umoya wa ikhlasi au kutumiana unafiki, mtatusamehe, au zita zita ila yaumil qiyama, na ndani na baadhi ya famili zenu wamezoelewa pia na mashia. Maana kuna wengine upanda mimbaro wakatukana nduye uozewe na Shia mezaa, sasa sijui walimsilimisha ule ama bado hawajamsilimisha. Turudi kwenye mada. Katika upande wa nini, wa malengo ya media ni upande wa fani na riadha. Fani, art na mitezo. Uislamu haukuya tu kuswali na waambia. Fani kila aina, mataka fani za mitezo, riadha, acting. Angalia kuimba. Kuimba ni natural ya mwanadamu. Kuimba, na mimi juzi niliwaambia dini huenda sambamba na nini? Na maumbile. Na ukitaka kujua kuimba ni natural, mwangalie ule kijana cha miezi 6 au miezi 8 wakati anaposikia nini? Mziki, hufanya nini? Alomfundisha nani? Ile yamaanisha nini? Natural.
Mwanadamu ana sifa, juzi niliwaambia kuna zitu zinne wanazuoni wa saikolojia wamezitaja. Mwanadamu ana sifa ya hubbul istitla, udaku. Hii ni ndio msingi wa elimu. Sifa ya udaku ndio msingi wa nini? Wa elimu. Ndio ule alikwenda kamsoma simba, ule kaenda kaona nyota imepita, siku moja akafunga safari kaenda paka mbinguni kutaka kujua, kaenda paka akagundua. Hizi uvumbuzi wa sayansi na wa maendeleo wote umeitwa na sifa ya nini? Wanasema hubbul istitla. Pili, mwanadamu ana kitu chaitwa hubbul kamal, apenda kuonekana amekamilika, na hiki ndicho kinachoita maadili. Si kila anena ukweli, si kila mwaminifu uaminifu wake ni kwa ajili ya pepo. Kuna wengine ataka kujenga jina lake katika soko, aonekane yeye ni nani, ni mwaminifu, aonekane ni mkamilifu. Kila mtu apenda, na ndio mshairi mmoja alinena, ukitaka kujua elimu ni mzuri na uwinga ni muovu, msifu asokuwa na elimu, mwambie huyu bwana ndio wasomi wetu, tateka. Apenda hata kama anayo hata kama mjua anayo walo, apenda mtu kuanguliwa yeye nani ni msomi. Lakini na alomuinga, hata kama muinga kweli, halama nkuwe muinga mbele za watu kama kurukiwo. Kila mtu haitaki sifa ya nini? Ya uwinga, hata mwenye nayo. Na ndio ukamilifu. Kila mtu apenda kuwa kamili, hakuna apenda kuwa naqis. Na hii ni ukamilifu ndio unaojenga zitu zinaoitwa maadili na values. Tatu, hubbul jamal. Kila mtu kimaumbile amependwa kupenda zizuri. Kupenda nini? Zizuri. Zizuri ina maana mapana sana, na hii ni wasema ndio msingi wa art na fani, hii michoro nini. Mwanadamu kimaumbile apenda uzuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amenena, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Hapa ndio hungia sasa mambo ya hizi sanaa hizi za uundaji, nakshi, uchoraji, zote zimeanzishwa na nini? Na msukumo huu. Nne, mwanadamu ana sifa yaitwa alfitra, hubbul fitra, na hii ndio msukumo wa dini, maumbile. Sasa sitaki kuingia kwenye ikhtilafu, mimi singi yangu ni hii, tukhtalifiane, lakini wakati tukhtalifiana, yale tukubalianayo tuyafanye, yale tusokubaliana tusameheane, kila mmoja afanye. Lakini mimi leo katika zitu zanivutia sana ni wale vijana wamezoanzisha zikundi za kasida. Ni fani ile ya Kiislamu na yataka ikuzwe. Kiwa kuna mwingine ana msimamo wake wa kupinga piano, hayo masala mbali. Kuna khilafu kwa wanazuoni, na mtu asitoke akanena rai ndio hiyo yake tu. Kuna khilafu mpaka ndani ya madhhabi mamoya, hata ndani ya Ushia leo. Al ayatullahi Kulbeigani rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa mutashaddid kabisa katika masala ya miziki, mpaka mziki wa redio ule wa nchi pia kinena ni haramu, ahwat. Ta ule wimbo wa Kenya. Imam Khomeini bendi za kijeshi zote alizikubali, bali Imam Khomeini akasema hii ni miziki ikitumika kwa njia za Kiislamu ina dauri kubwa katika kuwalelea watu kijihadi na kuwalelea watu katika kupenda Uislamu. Sayyidul Khui ana msimamo wake, Sayyid Sistani, kuna ikhtilafu ndani ya madhhabi mamoja kuhusu mpaka wapi wafaa na mpaka wapi haufai. Kwa hiyo media ya Kiislamu hawa badali sisi unena hakuna makazi. Yana niliwaonesha kazi za kuact, sio katika fiqhi ya Kiislamu kwamba tunaweza kutengeneza mastudio. Leo media ya Kiislamu yaweza kuwamulika hawa wenye mapiano, hawa vijana waimbao kasida, sio tuwangoje tu kuwatumia mpaka siku kuna mchango, sijui mpaka siku kuna kadhaa. Waboreshwe, wawe watoa kila mwaka au kila muda watoa CD mpya za tangazwa, twanunua, twa create nini? Uchumi. Na vijana waweza, kuna vijana wana zipaji za sauti mzuri, fun.
Uchoraji leo, kumbuka katika jambo lilofanywa lastahiki kuangaziwa na kusifiwa. Lamu Museum, sijui mwaka wangapi sasa wamefanya jambo hili, lakini muda mrefu kila mfungo sita ikija wakati wa maulidi wafanya mashindano ya nini? Ya khati, na madrasa kadha wa kadha zafanya nini? Za shiriki, na baadaye watangaza mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Utaamini sisi tuna vijana alikuwa hapa madrasa na Swafaa, hatujui kama wana khati nzuri namna ile, na wewe msomesha kila siku. Mara staajabu wewe, wakiingia kwenye mashindano tumekwenda kushtukia pale ndo amepiga number 1, number 2, akuandikia khati kama chapa, khati kama hizi design hizi za kuandika ukutani. Hii ni fani, ni fani ya hifadhi ustaarabu wa Kiislamu, na ni fani yaweza kutumika katika nini? Kujipatia pia riziki. Aweza kuwa ndio kazi yule kijana tukamkuza kipaji kile, kipaji cha uchoraji, kipaji cha uimbaji, kipaji cha usomaji Qur'ani, zipaji ziko zingi sana. Football, volleyball, zote hizi zaweza kutengenezwa. Ndio mimi huambia leo ukienda katika harakati za Kiislamu kubwa ulimwenguni, anza na wale wanaoitwa Ikhwanul Muslimin ambao ndio haraka kubwa. Nenda katika hizi haraka ndogo ndogo zingine, Hizbullahi, Hamasi, sijui nini, kila aina. Waliwezaje kuwapata barobaro na kuwajenga Kiislamu wote? Mimi nimekwenda Libnani, Hizbullah ina mii yaitwa Madinatul Alab, mii ya mitezo. Hawatui sikitini tu kule. Zile camp zifanywazo hapa mpaka tukuja Red Cross zifanywe bila ya dini, kutangamana wanaume na wanawake. Kwa nini hatufanyi camp za kidini? Na camp za kidini si kwenda kusoma hizbu, ha? Manake sisi dini hatuifahamu mpaka kwa sampuli fulani, ha? Watukuliwe vijana, wafanyishwe mazoezi, watreniwe, kuwe na raha, kuwe na mapumbao, kuogewa beach. Kisha huwa kuna program sasa, ma specialist mashekhe waketi sasa wawaongoza wale vijana katika hali ya wao waona wateza. Ni fan yaweza kutumiwa fan. Ndio leo nikiwaambia mpira leo wewe waweza kuutumia gym. Mimi huambia jana katika ndoto zangu sina senti na upati dona. Dona utapata kujenga msikiti tu, pengine upate. Lakini lao unapata dona. Katika ndoto nilizokuwa nazo huku yu kakafunga kwa nimenena niwe na department ya gym, niwe na department ya tennis ball. Hata kuna zile baadhi ya ziwanda zimejengwa Mombasa siku hizi na governor kule, natamani na mimi niwe nitakuwa na senti naweza kufanya nijenge. Lakini sasa vitu kama hizi hupati, huwezi kupata katika wenye kusaidia. Utapata tu ukiwa unataka kujenga msikiti wataka kufungua kisima. Lakini waqi'an hii misikiti yetu yataka iwe ni senta ya vijana. Wewe leo utatibu vipi maradhi ya vijana wetu hawasali? Ikiwa mathalan leo wewe umewawekea kiwanda pale huteza leo Allahu Akbar Allahu Akbar, unaambia jamaa dakika 10 tu alatungeni tufanye nini? Tusali. Ainukia karibu na msikiti, ye mwenyewe ataona haya, akisikia mwadhini afanye nini? Asiingie kuswali. Ni fan. Media yaweza kuteza dauri kubwa. Na mwisho nataka kuwasomea hadithi ya Imam Musa al-Kadhim, anena ijtahidu. Naisoma haraka haraka kwa sababu dakika 5 nataka kumaliza kitu. Ijtahidu ni mwongozo atupa kwa kila wale wanaotaka mwongozo. Ijtahidu, fanyeni bidii, fi an yakuna zamanukum 4 saat, wakati wenu gawanyeni mara 4. Program yako ya maisha ukitaka kuishi Kiislamu, Imam Musa al-Kadhim kwambia gawanya mara ngapi? Mara 4. Saa limunajatillah, mara moya tenga ni wakati wewe na Mungu. Basi una masaa 24, panga programu yako.
Kuna wakati wa kwenda kuswali, zitoe zile zipindi zako za kuswali. Hii ni wakati wa nani? Wa Mungu. Kama hii Ramadhani kuna wakati wa hizbu nusu saa, saa moja, huu ni wakati wa nani? Wa mimi na Mungu. Kuna dua, huu ni wakati wa mimi na Mungu. Weka masaa matatu manne tosha, wewe na Mungu wako. Swala zako, hizbu zote zizidi 3 hours katika 24 hours. Una 21 sasa bado wewe. Ehe, ya pili, wasaatan li amri almaash, na tenga wakati wa kutafuta nini? Maisha. Haiendi kwa Allahumma salli haya. Tupo vizuri sana. Masaa matano ni sita ni manane, kila mmoja kulingana na kazi yake, sio? Kuna mtu ameajiriwa kazi atakana ungie saa 2 mpaka saa 10, saa 2 mpaka saa 10. Kuna duka lako mwenyewe una zipindi za kufungua nini mpaka mwisho. Wazanya maziwa, wazanya utakacho kuni, makaa, kulingana na wakati. Weka masaa 5, 6, 7 haya ya mimi kutafuta mfuko wangu. Sawa jamanini? Mimi na mke wangu na wanangu, sio? Tatu, anena wasaatan limuasharati likhwan, na weka tena kwa siku saa moja ama mawili ni time za kuketi maskani na marafiki, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha kijamii, hawezi kuishi pweke pweke. Huwezi kuishi kazini, msikitini, nyumbani, kazini. Taka kutangamana na marafiki, uingiane, mupumbae. Tenga kwa siku saa masaa mawili ya barazani, maskani, kila mmoja una kimo chake na marafiki zake, sio? Lakini akwambia kitu kimoja, baraza unayoketi na marafiki, tagua marafiki waaminifu ambao watakuonesha aibu zako ukiwa nazo na watakutakasia nia wakitangamana na wewe. Amekupa nasaha tu hiyo, usitangamanie tu na watu wowote. Nne, kwa hivyo masaa matatu mfano ya mimi na Mungu, masaa yangu 6, 7 ya mimi na nini na kazi yangu. Kuna masala zote uketi barazani tu, kuna wakati wa kazi, na masaa yangu mawili mimi haya kuketi barazani kupumbana watu na nini. Ehe, akwambia kuna na ya nne bado, akwambia wasaa. Sasa tenga na wakati wa nafsi yako, huyaipa kitu wewe nafsi yako. Mungu umemtolea yake, kazi umetolea yake, marafiki umewatolea wakati wako. Ehe, na wewe Sheikh, taka kupumzika, taka raha zako, taka starehe zako, tenga kipindi cha nne, sema wasaatan tukhluna fiha liladhatikum, na wakati wa faragha wa raha zako. Kwa nini? Fi ghairi muharram, lakini katika mambo yasiokuwa ya haramu. Kisha mahala muhimu ni hapo, wa bihadhihi saa, hili la mwisho hili la nne, asema Imam Musa al-Kadhim, msikilizeni vizuri sana jamaa. Hili la nne la raha ni anena yeye takdiruna, ni chaji ala thalathi saati ya yale matatu. Umeelewa chaji? Ukiwa na hili la nne ndio utakuwa na morali na yale matatu, kwa maana ukilikosa hili la nne na yale matatu utayakosa. Moyo, rawihul quluba sa'atan fasaa, shekhe, upe raha yake, ile raha itakutia morali, utaanza upya kwenda tena kwenda kuswali, sio? Lakini ukiwa huna raha nani, ndio leo kila mtu akuonao makudhumu tu, umefinya uso ufuriene, zimeaa ndani, upate nafasi ya kunini ya kuzitoa. Wasila, ndugu zangu, media malengo yake ni haya, nyadhifa zake ni hizi, ujumbe wake wa Kiislamu ni ule niloueleza. Zombo zake nzipi? Uislamu hauna zombo. Ndio pale nikiwaambia mara kwa mara, kuna mambo ni milki ya kila mtu, kuna na mambo ni milki ya Uislamu peke yake. Uislamu wamiliki fikra, ideology, mifumo, maadili, miongozo. Islamu akwambia elimu ni muhimu, isomesheni elimu. Utaisomesha vipi? Utajenga klasi, utaketi msikitini, utaketi kitini, utaketi jambini, utaketi baoni, hadha kulingana na wakati, sio? Yakibadilika yatabadilika. Tulikuwa na ubao wa kuandika, tukiandika kwenye mifupa, tukaya kwenye karatasi, mpaka leo tumefika huandika kwenye nini? Kwenye zioo.
Kuna tena kalamu yo wala karatasi yo. Yo kila mtu ushishie kidude chake. Simandia shekhi wangu mwana bia halampa na mimi kofia yangu ntie zito. Siku moja alikuwa tufuetene na mmoja katika mashekhe watu wazima, tuko airport, kukaa kumepatikana delay ya ndege kama masaa matatu manne, tuketizie. Sasa tulikuwa kama watu wanne. Sasa yeye uketizie, si ulimwengu wake hunu. Sisi kila mtu ushishie nini? Ushishie simu yake tu. Ye kalama utusanifu tu. Jamarana kwa mimi Saidi ambaye halantole na mimi hiyo kofia yangu ntie zito hapo. Yani kofia yake, yani ataka simu yake na yeye afanye nini? Atie zito yani. Sio watu wote atie zito leo, muone nini? Zamani walikuwa wanawake keti nyumbani wakizungumza huku wakitia nini? Wakitia zito. Baada ya masaa 5 kila mmoja ametengeneza 5,000. Yeye wakitia nyumbani wote utia zito, baada ya masaa 5 kila mtu ametumia 500. Gadi ajabu ya Mungu wallahi. Ala kulli hal, wasila ni wowote. Katika wasila Mwenyezi Mungu peke yake ametuwekea sisi mipaka. Mipaka. Chochote tumia, lakini kiweko katika mpaka wa halali na nini? Na haramu. Kwa hivyo TV, video, tepu, mobile, sijui nini, usije kuniuliza ni mipaka hii ni halali ama ni haramu. Kitu kile huwezi kutumia wasila wa haramu. Wala Uislamu unarudia kuambia hauamini fikra ya mekafilili kwamba maadamu lengo ni takatifu, wasila waweza kutumia wowote, waweza kudanganya kama ule anenao mimi ndio kuswali msikitini, ndio kije pagari ustadhi kwa ajili ya kwenda kuswali, sitakuwa sawa tu. Hasi sawa, hakuna dini hiyo kuhalalishiana. Ule mmoja alionena bwana, mimi sijepi bwana, mimi wao hawa matajiri hawatoi senti hawa bwana, mi usiku hungia kajepa mtana, mimi huangalia nani? Mayatima na maskini, zile senti hata peni sili mimi nina nyumba kadhaa za mayatima. La, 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 la. Haujengwi hivyo Uislamu. Uislamu wathamini zaidi usafi wa pesa kidogo kuliko uchafu wa pesa nyingi. Hakuna pesa hizo, hata za kusaidia mayatima hakuna. Ule mmoja aliwatolea kiswa chake, alikuwa akijepa kisha akitoa sadaka, sio? Alipoulizwa akanena la, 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 mimi niko safi shekhe, nina 9. Kwa aya ametumia aya, Mwenyezi Mungu amenena man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya deba moya atalipwa thawabu ngapi? Na mwenye kufanya ovu moya atalipwa kwa moya. Sasa mimi hujepa moya, katoa sadaka ngapi? 10. 10 minus 1, hiyo ndio inaitwa win-win situation, sio win-win situation, kwamba fi nihaya ile moya imeenda ile yangu ya madhambi kwa sababu ya la, si upekee ni Uislamu. Uislamu wataka straightforward, kwa sababu Uislamu wataka kitu cha kudumu. Waweza kwa khila ukafaulu kwa muda, lakini khila hazidumu ndugu zangu. Waangalieni wote waliohakikisha ushindi wa khila ulimwenguni wako wapi? Waangalieni wale walioonekana wamedhulumiwa na wamehadawa, wamebaki vipi katika ulimwengu leo? Mpaka leo ulimwengu wawazungumza, maadili yao ndio yanaofanya kazi, maadili ya kule hayafanyi kazi. Mwisho Mwenyezi Mungu nawasomea hii aya, nifunge darasa ya leo. Ametuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatil hasana. Hizo ndio zombo. Tumiani hikma, tumiani lugha, wajadiluhum billati, tumiani mjadala kwa lugha mzuri. Hoyo, hizo ndio nyasila za Kiislamu, na kitu chochote kiwekeni kwenye kipimo hiko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho inshallah na matangazo mawili. Kwanza leo usiku, leo mekutana mambo mingi leo. Leo ni Lailatul Jumaa, usiku wa leo kupambaukia kesho ni usiku wa kupambaukia Juma, ambao wenyewe ni mtukufu hata usiwe kwenye Ramadhani, ni katika masiku matukufu. Plus ni usiku wa Ramadhani, plus ni katika siku zinazotarajiwa kwa Lailatul Qadr.
Kwa hiyo si leo tutaanza programu yetu hapa saa 3:30 kamili, tutaanza mapema leo kwa sababu tuna mambo mingi ya kufanya. Kwa wale watakaopata nafasi kujiunga na sisi saa 3:30. Kesho pia yawezekana ikawa ndio juma la mwisho au kutegemea na muandamo wa mwezi, kwa sababu tuangalia mwezi Hamisi. Ukiandama kwa tisia juma ni Idi, ukitoa ndama Idi ni Jumamosi, kwa sababu juma la mwisho halina uhakika. Juma la kesho ndio lazingatiwa ni kama juma la mwisho, na ndiyo Yaumul Qudsil Alami. Kesho ndio siku ya Quds, siku ya Wafalestina kesho. Na insha Allahu Taala khutba yetu ya juma kesho itakuwa ndefu kiasi fulani na kuzungumzia mambo haya, na insha Allah darsa itaendelea kama kawaida kesho kulingana na nilivyoambia propaganda na Uislamu wasemaje kuhusu propaganda.